Manage the effects of climate change.
Na mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Boniface Mwangi ameachiliwa huru baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamkunji kuanzia jana hapa Nairobi baada ya kuripotiwa kutekwa nyara nyumbani kwake huko Machakos Jumapili asubuhi. Mwangi alikuwa nyumbani na wanawe wawili wakati watu wasiojulikana walipomchukua. Baadaye alipatikana katika kituo cha polisi cha Kamkunji hapa jijini Nairobi. Inadaiwa kwamba utekaji nyara ulitokea siku moja baada ya Mwangi kuzindua kampeni mtandaoni ya kuwahimiza Wakenya kuingilia mbio za Standard Chartered Marathon hapa Nairobi. Aliwataka wafuasi kuhudhuria hafla hiyo wakiwa wamevalia mavazi yanayopinga serikali ya Kenya Kwanza.
I was picked from Lukenya. They didn't even know the road very well. I showed them the way back, an easier road, because it was an ambush. I think they slept in the bush for waiting for me to wake up because they were following, tracking me through using my phone. So there were three cars and the car was stinking. Hata kuwa wameoga. Wakanipeleka Nairobi area, tukakaa Nairobi area because I was asking them, why you arresting me or just following orders. Went to Nairobi area, we sat there. They got another phone call, take me to Kamkunji. But imagine if I was in the house alone without my kids, I would have been disappeared. And I was telling them, they know me. Everyone knows me. Nuruddin, Haji, Ruto, everyone knows me. If you summon me, I'll show up. I'm a law-abiding citizen.
This should not happen to any family. If anybody is arrested, they should be given their charges and told what they've been arrested for and presented in court. It was not fair that they held him without any charges yesterday. Up until this morning, we've been so, so anxious, not knowing what to expect.